Ni binadamu tu, utamsaini leo, pige shughuli, uwekele pesa yako, kesho ataamka asubuhi kama ameamua sasa yeye, wewe ndio ulikuwa unataka nikuwe hivi, mimi sitaki hivyo.
Mambo na kusainiwa, yeye mwenyewe alishasema, mimi hakuna haja, kuna kitu naweza ongezea wala kutoa. Alishasema yeye hakusaini mtu yoyote, hakusaini mtu yoyote.
Gwiji ama nguli wa mziki wa Injili hapa Afrika Mashariki, hapa namzungumzia Guardian Angel tokea Kenya. Sasa ameacha mitandao za kijamii zikiwa zimefurika maneno mbalimbali kuhusiana naye na msanii Sammy G. Sasa ngoja nikuletee taarifa hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa karibu. Msanii tajika wa nyimbo za Injili hapa Afrika Mashariki ama ukipenda East Africa, hapa namzungumzia Guardian Angel ambaye pia ni mmiliki wa Seven Heavens Music. Ameacha mashabiki wakizungumza mambo mengi sana hasa kwenye mitandao ya kijamii. Ifahamike kwamba siku chache zilizopita alikuwa pale Mombasani na wanahabari kadhaa wakapata fursa ya kumhoji. Walipomuuliza suala la kumsaini msanii Sammy G, Guardian alisema eti kwa sasa hajamsaini msanii yeyote pale Seven Heavens Music. Pia alielezea changamoto ambazo hutokea wakati wa kumsaini msanii. Kwingineko ni kwamba msanii Sammy G pia alifanya mahojiano na presenter Kai ambaye vilevile alimuuliza swala la kusainiwa na Guardian. Sammy G kwa hili alisema kwamba kwa yale ambayo Guardian Angel alizungumza hawezi toa wala kuongeza. Sasa mashabiki wameonekana kughadhabishwa na suala hili, wengi wanahisi kuwa huenda uhusiano wa Guardian na Sammy G umeanza kudorora. Mpenzi mtazamaji wangu, nawe vilevile dondosha maoni yako katika comment section ili tusemezane zaidi. Ni mwisho wa taarifa hizi kwa sasa, lakini usiende mbali, maana tunazidi kuja na taarifa zingine namna tu zinavyochipuka. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.